Siku ya leo mwanamuziki Harmonize amefunguka mambo mazito sana kuhusiana na uwepo wake kwenye game ya Bongo Flava ambao mpaka sasa ana miaka 7, lakini tangu awe na miaka 7 mpaka sasa kwenye game ya Bongo Flava hajawahi kulipwa na muziki wake hata senti moja, yani hata dola moja kwa maelezo yake. Kwa kupitia Insta story yake ametoa mambo mengi ya moyoni yanayomsibu na kwamba kwa sasa anataka alipwe pesa zake zote. Kwanza amewatageti kampuni ya usambazaji wa muziki wake ambao inajulikana kwa jina la Mziki. Amewashtumu kwamba tangu aanze kusambaza kazi zake yeye hajawahi kulipwa na afahamu ni nani ambaye anapokea pesa za muziki wake. Lakini pia licha ya hilo ameomba kampuni yoyote inayojihusisha na usambazaji na uchapishaji wa muziki uweze kuwasiliana na uongozi wake. Lakini licha ya hilo pia kaongelea wimbo wake wa Kwangwaru ambao umefanya vizuri sana. Wimbo huu alifanya na mwanamuziki Diamond, lakini anasema kwenye kazi yake hii ilizalisha zaidi ya milioni 100, lakini kuna mtu anapokea hizo fedha kama yeye ndio alioandika wimbo huu. Na kwa sasa anasema ana mtoto anayemtegemea naye anahitaji kuishi kwa kupitia muziki wake. Lakini licha ya hili amedai kuwa watu hawa huenda ndio walikuwa wanapambana sana apotee kwenye game. Na hii nahisi hili ni kwa sababu alipata vita kubwa sana baada ya kujitoa kwenye lebo ya WCB, lakini hajamtaja mtu ambaye alikuwa anapambana ili atoke yeye kwenye game ya Bongo Flava, lakini pia hajamtaja mtu ambaye anapokea fedha hizo. Nitaweza kukusomea posti mbalimbali ambazo mwanamuziki huyu ameandika kwa kupitia ukurasa wake wa Insta story. Tukianza na posti hii, amesema kwamba even Kwangwaru over million M, yani zaidi ya milioni 100, someone chopping that money so comfortably, kama katunga yeye. Usikute ndo maana walikuwa wanapambana sana nipotee. Walijua nikifikia hii level ya sasa watatapika, usumbufu utajitokeza. It's time baby boys this. Kuna jambo kaliongea hapo, need his, akaweka na emoji za zinazoashiria fedha. I don't like fighting but I have to. Yani kwa kifupi kwamba kwa wimbo wa Kwangwaru uliokuwa na zaidi uliozalisha zaidi ya milioni 100 hajawahi kupata hela. Na sasa hivi amewatishia pia, amewapiga mkwara waliokuwa wanapambana ili apotee, lakini pia amesema hakuwahi kutaka ugomvi, lakini kwa kipindi hiki yuko tayari kuingia. Posti nyingine ya mwanamuziki Harmonize ameweza kusema, I know you can't believe this. I have never corrected $1 US from publishing all the music that I have been dropping over 7 years. Over 100 hit song. Remember I won that master, but I don't know who is correct. Lol, I need them back. Remember I have one daughter. I am here for her future. I need good life to work this so hard to be here. Masimango, manyanyaso, matusi, kudhalilishwa, then someone chopping my money like that. Mziki, you are responsible to show me a way to get all this. If you don't know that I am leaving in the morning, I will thank you for having me. Amesema kwamba sisi tunaweza tusiamini kabisa, lakini hajawahi kupata hata dola moja kwa kupitia muziki wake ndani ya miaka 7 yote kwenye game ya Bongo Flava, na sasa hivi ana binti ambaye anamtegemea na yeye mwenyewe anataka kuishi kwa kupitia muziki wake. Kwenye posti nyingine ameandika, I really need distribution company and publishing company ASAP, haraka sana, please reach out to my team. Yaani anahitaji kampuni ya usambazaji na uchapishaji wa kazi zake na wamfikie uongozi wake kama nilivyosema hapo awali. Unamsikia Harmonize ametoa mengi ya moyoni na huenda yuko tayari hata kuingia mahakamani kwa ajili ya kupata haki zake. Na kukumbusha kuweza kuonyesha sapoti yako kwa kusubscribe YouTube ya Nac Media, lakini pia na kuomba unaweza ukashare video hii na mwenzako unayefahamiana naye yote, ndugu jamaa, rafiki, ili kuonyesha pia sapoti yako kwetu sisi.